Miongoni mwa mambo aliyofanya Nandy mwaka huu ni kuachia EP yake inayokwenda kwa jina la Maturity yenye nyimbo 5 ambazo aliwashirikisha wasanii kama Sinati, Nviiri, Lody Music, Dulla Makabila na Oxlade wa Nigeria. Hii ni EP ya tatu kwa Nandy ndani ya miaka miwili. Alianza na Wanibariki EP na Taste EP ambazo zote zilitoka mwaka jana, ikiwa ni baada ya kutoa albamu moja The African Princess mwaka 2018 chini ya Epic Records. Na amefanya tena tamasha lake linalokwenda kwa jina la Nandy Festival, ingawa hakuweza kutumbuiza mikoa mingi kutokana na hali yake ya kiafya. Hata hivyo, kuna mambo ambayo amefanya au yamejiri katika maisha yake ya muziki na familia mwaka huu, ikiwa ni mara ya kwanza, hivyo kuufanya mwaka 2022 kuwa wa kihistoria kwake. Haya ni miongoni mwa hayo. Ya kwanza ni mara ya kwanza Grammy. Mwezi Agosti, Nandy alipokea cheti kutoka Recording Academy ambao ni waandaaji wa tuzo hizo za Grammy baada ya kushirikishwa kwenye wimbo unaokwenda kwa jina la Melanin wa Etana kutoka Jamaica kutoka kwenye albamu yake ya pamoja ambayo ilishinda Grammy kama Best Reggae Album mwaka 2021. Taratibu za Grammy, ikiwa album itashinda tuzo, watu walioshiriki kama wasanii na waandaaji hupewa cheti maalum cha kutambua mchango wao. Hii ni mara ya kwanza kwa Nandy kupata heshima hiyo, sawa na kundi la Sauti Sol kutoka Kenya ambao walishiriki kwenye album ya Burna Boy inayokwenda kwa jina la Twice as Tall iliyoshinda Grammy mwaka 2021 katika kipengele cha Best World Music Album. Utakumbuka Grammy zinazotajwa kama tuzo kubwa zaidi za muziki duniani zilianza kutolewa Mei 4 mwaka 1959, wakati huo zikifahamika kama Gramophone Awards, huku lengo lake kuu ni kutambua mafanikio katika tasnia ya muziki. Namba 2, mara ya kwanza ndoa. Hapo Julai 16 mwaka 2022, Nandy na mchumba wake Billnass walifunga ndoa katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Beach. Kisha harusi ikafanyika ukumbi wa Mlimani City na mastaa kibao kuhudhuria. Billnass alimchumbia rasmi Nandy Februari 20 mwaka 2022 alipomvisha pete ya uchumba mbele ya familia za pande zote mbili jijini Dar es Salaam, ikiwa ni miaka 6 ya mahusiano yao. Hii ni ndoa ya kwanza kwa wote wawili, hivyo ni historia ya isiyoweza kufutika kwao. Ni mwaka ambao Nandy hawezi kusahau kiwepesi. Kwa mara ya kwanza wawili hao walikutana mwaka 2016 katika chuo cha biashara CBE Dar es Salaam ambapo walikuwa wanasoma. Hata hivyo, mahusiano rasmi yalikuja kuanza kwenye tamasha la Fiesta mkoani Mbeya, ingawa wenyewe hawakuweka wazi kwa wakati huo zaidi ya kuandamwa na tetesi za muda mrefu.